Kwaje kwanza? Shusha pressure kwanza uniadisie vizuri mtoto. Haya, shusha.
Mama, nimemuona Hairati anatoka chumbani kwangu.
Lailati huyu. Na umemwacha kabisa?
Ndio. Mama, ningefanya nini? Sikuwa hata na nguvu ya kuongea chochote.
Yaani huyu Lailati huyu. Yaani huyu Lailati huyu. Mwanangu nyamaza. Nyamaza, tutamnyoosha huyu mtoto huyu, uwe muache. Yaani katoka kijijini huko alikotoka, kaja huko kwa ligundua za watu. Yaani huyu muache. Yaani hata usipate shida mwanangu, nyamaza. Nyamaza, upo na mama yako hapa, shida iko wapi?
Mama,
Nyamaza. Usilie.
mimi naumia sana. Naumia sana mama.
Pole mwanangu. Sawa. Jikaze, jikaze mwanangu. Jikaze, acha kuwa mnyonge. Yaani hivyo unavolialia hivyo unampa pointi huyu Lailati. Acha kulia ili tumnyoshe vizuri.
Inauma mama.
Najua mwanangu inauma, vumilia. Vumilia. Yaani hivi unavolialia huyu, yani sitaki kabisa, kuwa jasiri tupambane. Huyu mtoto kaanzisha vita. Na kama kaanzisha vita tunatakiwa tupambane naye. Aondoke humu ndani, hatumtaki kabisa.
Mama.
Nyamaza mwanangu. Nyamaza binti yangu, hata usikubali. Yaani hapa hamna, yani hata sikubali, yani sikubali.
Najitahidi niyafiche ndani, mwili unakonda yananiumbua, sikujua kwani udhaifu wangu ungenisumbua. Siri ya nyumba ndani, mpita njia hapaswi kujua, umeweka hadharani, yani ni wengine kujua, vidonda bado.
Shikamoo mama. Unaniamkia unanijua wewe. Muone pale. Wewe ni wa kutoka na mume wa mwanangu wewe. Eh? Yaani wewe malaya yako huo umetoka huko kijijini umekuja hapa kuja kufanya malaya, si ndio? Sasa nakwambia hivi, mshahara wako ukipata hamna tena pa kukaa, kuondoka kwenu. Si unanielewa wewe? Yaani heshima huna wala adabu huna. Umekuja kwenye nyumba za watu ili kufanya umalaya, mshenzi mkubwa wewe. Mbwa mwizi wewe. Yaani wewe jitazame sana.
Umenizoea eh? Ushazoea huu mji eh? Yaani mimi nimekutoa bushu kwa nikuleta mjini, sasa hivi unakuja kunichukulia mume wangu. Unajua nilikomtoa? Sasa ukipokea mshahara wako kwenu, sitaki kukuona humu ndani, la sivyo nitakuja nikufanya kitu kibaya. Utakuja unisahau maisha yako yote. Mara ya mbwa wewe usiokuwa na makazi. Muangalie kwanza, shule kimemsuka shu. Hata aibu hana. Mimacho ilivyomtoka kaka kijusi kabana na mlango sasa. Yaani umekuja hapa mjini kazi kuchukua wanaume za watu baada ya kufuata kilichokuleta. Pumbavu wewe. Natamani nikutapike. Muone kwanza. Chifu. Ukiliona kali pola hivi, kumbe uzinzi tu ndio umemjaa. Sasa sitaki nikuone humu ndani. Yaani nitakuja nikuue wewe. Panga virago vyako leo, ukipokea mshahara wako tu. Kwenu, unarudi kwenu kijijini, sitaki nikuone. Sijui umenielewa?
Ushakulogwa wewe? Ushakulogwa? Sasa nitakupiga kitu kizito. Utakuja kusahau maisha yako yote. Yaani wewe umetoka kijijini kuja mjini kuja kuchukua wanaume za watu. Yaani wewe, yani natamani nikutape nikuue wewe. Na humu ndani ukiendelea kubaki humu, nitakunyonga wewe.
Yatakwisha tu, yatapita tu.
Maisha yangu yapo hatarini. Mimi nimekuja tu hapa kukuambia mshahara wangu wa mwezi huu nikipewa mimi naondoka, siwezi kuishi. Yaani natishiwa vitisho hivyo. Siwezi kuishi hapa, bora niondoke nyumbani.
Nisikize nikwambie kitu relax. Mimi siafikiani na hilo swala unaloniambia. Wao wamesema, mimi nimesemaje? Hapa ni kwangu na nyumba ni ya kwangu mimi.
From nowhere tu mtu anakuambia ati uondoke, sijui anakutisha. Unaogopa nini? Usalama wako niachie mimi. Tuone wao watakufanya nini. Kama mmeuma siondoke yeye na mama yake. Eh? Mimi sikupanga, yani haya yote haya ni matunda ambayo yeye mwenyewe aliyapanda kwa mikono yake. Sasa atulie tu. Akae nyuma spika aone mdundo unapopiga.
Lakini wewe Samiri unaongea tu. Hujui mimi ninachopitia nikibaki hapa nyumbani.
Hapana, sikize. Sasa hivi unaenda kuwa mke wangu. Sio kimada wala sio mfanya kazi tena. Ni mke wangu. Na naenda kumwambia kabisa, na kana chini namwambia ili ajue, akuheshimu. Sio, unielewa vizuri? Haina haja ya kulia. Haina haja ya kulia. Sawa? Eh. Hakuna kuondoka, uende wapi? Uende wapi? Hamna kuondoka. Sawa? Hamna kuondoka. Unaelewa? Hakuna kuondoka. Hawezi kukufanya chochote. Yaani wewe akuzuru serikali muangalie tu. Yeye nani? Wao ni wakina nani katika hii nyumba? Hakuna kitu kama hicho. Sawa?
Sawa.
Eh. Fanya kazi zako kwa amani, haina shida. Hebu nitengenezee ugali hivi, kaingia na mayai kidogo, niletee chumbani.
Aya, sawa.
Eh, yeye kalianzisha, sisi tunamaliza sasa. Kamwaga mboga tunamkimbia na ugali wenyewe ubakie.
Mume wangu, kosa langu liko wapi mpaka unataka kumuoa dada wa kazi au mke mwenzangu? Bora hata ungeenda kutafuta mwanamke mwingine, ila Hairati nimemtia mwenyewe bushi.
Ukimaliza utaniambia, sawa? Alafu mimi sijajua kinachokuuliza ni kitu gani. Kwa hiyo tatizo ni kwa sababu dada wa kazi, si ndio? Au hutaki niongeze mke mwingine? Sijaelewa mimi pointi yako. Imelenga wapi sasa?
Mume wangu, mimi naumia.
Ah.
Hii sio haki kabisa.
Ila vile ulivyokuwa unanifanyia ni haki. Sasa hivi wewe ndio unajua haki, si ndio? Nisikize nikwambie. Mimi nikiamua langu nimeamua. Umeelewa? Hii ni kama nyama imeshafika kwa muuza bucha. Usitegemee kama itarudi tena kwa ng'ombe, usitegemee. Kwanza ni sunna kuoa mke zaidi ya mmoja. Nimeamua kuongeza mke kwa sababu kuna vitu huwezi. Sasa namuoa mwanamke ambaye anaweza. Wewe mwenyewe ujisikii raha. Eh? Ningekuwa mimi ningejisikia raha kwa sababu nimepata mtu wa kunisaidia. Huu ni wakati wako sasa wa kujifunza. Maana nilikwambia na nikakupa chance muda mrefu sana mke wangu. Badilika, ukashindwa kubadilika. Unategemea mimi nifanyeje? Ya mimi nitoke kazini nafanya mikazi migumu narudi nyumbani. Mke wangu hayupo. Inaingia akilini. Dada wa kazi anakuja anafua kila kitu changu, kisha anafanya hivi, anafanya vitu vyote anahudumia dada wa kazi. Palikuwa na haja gani ya kuwa na wewe? Tena nimefanya hisani tu. Angekuwa mwingine angekuacha kabisa, angekupa talaka tatu, akaoa dada wa kazi. Namuoa Hairati kwa sababu ni mwanamke mwenye kujielewa. Amekuzidi vitu vingi sana, lakini ana vitu vikuu vitatu. Kwanza ni mwanamke mwenye hisani, ana utu ndani yake. Pili ni mwanamke ambaye mwenye hofu ya Mungu. Tatu, amelelewa, ameleleka, ana mafunzo ya baba na mama na wazazi wake, wamemfundisha vizuri. Sio wewe. Kutwa unauza vigodoro tu, ratiba za kiembe mbuzi, Chanika, Masaki, sijui wapi, zote unazo wewe. Hata siku moja lini ushakunilisha kwa mkono wako? Lini? Hairati ananilisha kwa mkono.
Lakini mume wangu, ulipokuja kunioa kwetu ulikuwa umekubaliana na kila kitu, mpaka unafikia hatua ya kufunga ndoa na mimi. Inamaanisha kuwa ulikubali kuishi na mimi kwa namna yoyote. Kwa nini sasa unanibadilikia? Kwa nini mume wangu?
Sasa nisikize, sitaki kupayuka, nimepayuka muda mrefu. Umeona sasa nilivyo ninavyoanza kunenepa, mwili unakuja sasa. Toka tu nianze kuwa karibu na Hairati, mwili unaanza kuja, nyama zinatoka. Mwanzo nilikuwa naenda kuisha kabisa. Kuna mawili tu hapa. Kama utazikia hapa sawa, kama utasafirisha ni sawa. Ukubali nikuolee mke wa pili ambaye ni Hairati au nikupe talaka tatu. Utachagua nini kati ya hicho? Full stop. Umemkumbuka marehemu bibi yako? Mbona sikuelewi? Sioni mimi kinachokuuliza hapa. Jambo la kulia mimi silioni. Umekumbuka Misiba ya kwenu. Wewe usijazie watu. Nimekwambia kuna hayo mawili tu. Nimuoe Irati. Nikuolee mke mwenzio akusaidie majukumu. Akukumbushe wajibu wako kama mke unatakiwa ufanye nini. Au nikupe talaka tatu. Naziandika sasa hivi hapa. Wallahi nakwambia. Sasa hivi naziandika. Tena kaziandika kwenye simu nikakufuadia. Nataka jibu moja tu. Kukubali nimuoe Irati awe mke mwenzio au nikupe talaka tatu.